Usione watu wanatembea wana vitu vigumu sana. Kuna wengine wamevaa viatu vizito sana ambavyo akivua akakupa wewe uvivae hata sekunde moja hautaweza. Na ndio maana watu nasema kwenye maisha, kama huwezi kuwatia watu moyo, waache. Kama huwezi kumtia mtu moyo, usimwongezee maumivu. Ni bora umwache. Haujui mahali anakopita, maumivu aliyoyabeba kwenye moyo wake. Unaweza ukamwona anacheka, sio kwa sababu mambo ni mazuri, no, ila ameamua kutangaza matatizo yake kwa kila mtu. Ameamua kuyaficha yawe yake na Mungu. Na ndiyo maana nasema tena, huwezi kuwatia watu moyo, waache. Huwezi kumtia mtu moyo, mwache. Haujui mahali anakopita, haujui kiatu alichokivaa. Na kabla hujamnyoshea mtu kidole na kumsema, kaa naye kwanza, ongea naye. Kwa bahati mbaya sana, kizazi tulicho nacho leo ni wepesi sana kuhukumu bila kujua hata sababu. Ni wepesi sana kuwanyoshea wengine vidole hata kujua chanzo. Kwa nini analia? Kwa nini kila wakati hana amani? Wale mabosi, unaona mfanyakazi anachelewa kazini, unamfire, haujamuita hata kukaa naye kumuuliza changamoto yako wewe ni nini. Kaa naye muulize, kwa nini wewe ni mtu wa kuchelewa kila siku? Una matatizo gani? Tusiwe wepesi wa kuwahukumu watu. Haujui, hatujui vitu wanavyovipitia, hatujui maumivu walionayo. Na mimi nakuombea wewe unayenisikiliza, hata kama unapita mahali pagumu, hata kama hauna wa kumtia moyo, Mungu amenituma kukutia moyo. Pambazuko lako limekaribia kwa jina la Yesu.